Fungue vitabu vyetu kurasa 250. Kurasa 250. Tukiwa tumesimama hivi, tutulie tuombe. Mungu, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe Bwana, na sauti ili tuimbe sifa zako. Twakuomba utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, sikia kuomba kwetu. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa juu pamoja nasi, tumsujudie, tumche na tusikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake, na tuseme pamoja zile amri kuu mbili. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Amen. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Kristo, tumekusanyika mbele za uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba auishe roho na miili yetu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi ni wenye dhambi. Hivyo basi tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukiomba msamaha wa dhambi. Tutatumia ungamo lile la kwanza. Kiti chako cha rehema. Ngamo sehemu ya kwanza. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili ghadhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen. Wapendwa katika Kristo, Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, ametuhurumia akamtoa mwana wake wa pekee Kristo afe msalabani kwa ajili yetu. Kwa ajili hiyo ninatangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake, Mungu kwa upendo wake ametusamehe dhambi zetu zote katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Antifoni na Zaburi tunaendelea nayo ile ya majira ya utatu, kurasa 290. Kurasa 290 katika vitabu vyetu vya kumwabudu Mungu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Neema tele wakati wa mateso. Mungu wangu mfalme, nitakutukuza.
Ni siku ya Bwana ya 10, ambapo tunaongozwa na aya inayosema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakiane heri katika siku hii ambayo Bwana ameiweka kwetu, tukipungiana mikono. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumshangilie Mungu. Tuombe. Mfalme wa milele na Bwana wa mabwana, uliyetuita katika Injili ili sisi tuwe watu wako wenye kurithi ahadi zako, twakusihi utujalie kufahamu mapenzi yako ya wokovu, ili tuyatambue mambo yanayohusu amani yetu. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Kila watu wamesimama hivi na tusikie somo la pili.
Bwana Yesu asifiwe washarika. Somo letu la pili linatoka Warumi 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Warumi 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Na unasema, ndugu zangu, nitakayo sala moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Mstari wa 4. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminiye ahesabiwe haki. Amen.
Neno la Mungu ni taa na mwanga, tumulikia popote tunapopita, na tuimbe pamoja haleluya. Na tujiunge na Wakristo wenzetu katika siku hii ya Jumapili tukisema pamoja imani ya mitume. Namwamini Baba Mwenyezi yote, muumba mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Naomba tukae. Wakati huu nikaribishe kwaya ya Umoja. Kwaya Umoja inapoimba tutakuwa tukitoa sadaka ya Imarisha Usharika. Kwaya Umoja, karibu.
Mzee wa zamu, matangazo.
Nisikie miluzi. Haleluya.
Ni baraka kubwa sana na ni shukrani zangu kwa Mungu ya kwamba Bwana ametufanikisha. Nilipokuwa njiani leo nilichelewa kidogo, basi Bwana akawa ananiambia neno moja tu ya kwamba baraka zake ziende na sisi, na ninamwamini sana Bwana hajawahi kusema uongo. Tunapomaliza sasa hivi hapa semina yetu hii, kila ambacho Bwana amekikusudia basi kikatokee. Na nataka uende mbele za Bwana sasa hivi kwa neno moja tu, mwambie Bwana ya kwamba kama vile yule mtu aliyekuwa amekaa kwenye kisima cha Siloamu alikuwa hana mategemeo yoyote, lakini Bwana akapita akamwambia, jitwike godoro lako na unyanyuke. Mwambie Bwana jioni ya asubuhi ya leo, only one thing, kama kuna mtu mmoja ambaye Bwana alikusudia kumponya, basi huyo mtu akawe ni wewe. Kama kuna mtu ambaye Bwana alikusudia kumwinua kutoka kiwango kingine, basi huyo mtu akawe ni wewe. Usikubali kuziacha baraka zako. That is the principle ya kiroho. Hakuna mtu wala hakuna mtumishi atakuja atakubebea baraka zako. It is up to you. Mwambie Bwana, nashikilia baraka yangu, kama vile Musa alivyomwambia Bwana, usipoenda nami, usipoenda nasi, basi Bwana hatutoki mahali hapa. Mwambie Bwana neno moja tu, kama kuna mtu ambaye amekusudia Baba yangu uliye Bwana nijaze. Baba kweli, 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 Bwana, wewe ni kwa kweli. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Tunamshukuru sana Mungu, tumekuwa na siku 8 za semina yetu ya multiplication, na Bwana alitujalia kuwa na mkesha mkubwa na mzuri hapa pamoja na mtumishi wa Mungu Ashley. It was a grace here. Sasa leo ni siku ya mwisho na nitafanya recap tu kidogo, alafu kuna jambo fulani Bwana ananiongoza. Kaka Msechu, samahani, nakuomba hapa. Leo ni finali. Mwambie jirani yako leo ni finali na Yesu lazima ashinde. That is the principle. Yaani leo lazima Yesu ashinde. Yaani leo utake usitake, leo utabarikiwa, utake usitake, utapata amani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu, tumekuwa na semina njema. Naelewa watoto wa Mwangaza wengi mlikuwa busy, baadhi mlikuwa mmeshindwa kufika katikati, lakini Bwana alitupa neema. Tumekuwa na season za maombi nzuri pamoja na mtumishi wa Mungu alikuwepo hapa kunisaidia, mdogo wangu Ayubu Mafwela. Sasa jana kuna muujiza ukatokea hapa wakati tuko madhabahuni, na natamani kushare na wewe pia multiplication ushuhuda. Nataka nitoe shuhuda tatu tu hapa. Shuhuda wa kwanza ni wa kwake mwenyewe kwanza mtumishi. Jana tukiwa hapa madhabahuni, kwanza alinificha. Toka asubuhi namwambia Bwana tukutane saa 6 kwenye maombi. Jana tulikuwa tumefunga of course hizi siku tatu. Tukutane kwenye maombi kama tulivyokubaliana, tulikuwa tunakutana Cathedral hapo hapa. Jioni wakati tuko kwenye maombi hapa, ghafla Roho wa Bwana akaniambia mkatishe kuhubiri, alafu nataka tuanze kushukuru. Sasa hebu fikiria mwenzako anahubiri alafu unaenda kumwambia Bwana sasa stop, Bwana ananiambia kuhubiri. It is somehow weird, eh? Lakini nikamkatisha, waliokuwepo jana mliona, nikamwambia let's tumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu. The same time tunafanya hivyo, mke wake amejifungua mtoto wa kiume pale General. Kwa hiyo Bwana alitoa multiplication hiyo tukiwa madhabahuni, nikafurahi kweli kweli, though imani yake ni kubwa sana sana sana. Lakini kwa nini nimekupa huo ushuhuda? Time ambayo sisi tulikuwa tunasukumwa kuomba ni time ambayo alipata complication hospitali na alikuwa recommended kwa operation. Na mimi Bwana alipokuwa ananisemesha alikuwa ananiambia I should cancel that operation right now, muda huo. Na nikawa na sita, lakini nikawa nasukuma, nikawa nahama kutoka kiti Nasogea kiti hiki, nasogea hapa mpaka namwambia sasa kaa pembeni, I'm taking mic, I want to pray. Muda ule nimempeleka pale general jana, ndio mama yake ananiambia kwamba mida ya saa 12 na dakika 5, exactly time tulipokuwa hapa, ndio muda ambao daktari aliwaza kwamba wampeleke, wamtoe leba, wampeleke theater. But at the same time ghafla Bwana akamfungulia njia akajifungua. Kwa nini nimekupa ushuhuda huu? Bwana Yesu asifiwe. Unapopata msukumo wa kuombea jambo, unapopata moment fulani ndani ya moyo wako kuna jambo, kuna maombi, sikiza kwa makini, kuna maombi yanaweza yakasubiri, lakini kuna maombi yanahitaji intervention ya wakati huo huo. Pray. Bwana Yesu asifiwe. You never know kwani unasukuma muda huo ndio uombe. That is how watoto wa Mungu tunakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Pray. Wakati huo watu wasisubiri. Na umesikiza sauti ya Mungu vizuri. Utii ni bora kuliko mafuta ya beberu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utii ni bora kuliko sadaka yoyote. Tii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumekuwa na kipindi kikubwa sana, na in fact nimetembea ni zaidi ya mwezi mzima with that moment kuhusiana na multiplication season, na this time around Bwana alitupa kichwa kinachosema milango ya baraka, na tukajifunza baraka kwa upana wake, ya kwamba baraka zimetembea kwenye tafsiri nyingi. Watu wengi wakisikia baraka kwa haraka sana huwa wanawaza mambo ya fedha, lakini baraka sio fedha tu. Baraka tulijifunza kwamba inawezekana ikawa ni fedha, inawezekana ikawa ni amani, inawezekana ikawa ni hali ya hewa nzuri, inawezekana ikawa ni watoto, inawezekana ikawa ni elimu. Chochote ambacho Mungu amekukirimia kuongezeka, hicho ndicho tunachozungumzia kuhusiana na nini? Na baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu aliamuru baraka toka alipomuumba mwanadamu. Ndio maana ukisoma kuanzia kile kitabu cha Mwanzo hasa sura ya 3, Biblia inasema naye Mungu akawabariki akasema, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha na kuitawala, mkatawale samaki wa baharini, ndege na vyote virukavyo juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. What does it mean? Maana yake Mungu alitupa dominance kwenye ile baraka, alitupa multiplication, na ndio theme ambayo Bwana amenipa kwa miaka kadhaa. Tumeanza mwaka jana season 1, this is season 2 kuhusiana na multiplication. Mungu ametupa baraka ya kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika baraka, mimi nakupa recap tu, alafu nataka nikwambie kitu ambacho Bwana ameniongoza leo. Leo subiri muda mrefu. Kuna kitu cha kipekee sana nataka tufanye hapa. Katika baraka, Mungu hafanyi baraka kwa mambo ya miujiza. Kuna baadhi ya watu wanatamani sana, akisikia baraka anatamani aishi kwa muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu hayuko hivyo. Na kuna baadhi ya watumishi, Mungu atusaidie sana, tumewatengenezea waumini ya kwamba hawawezi kufanikiwa bila mtumishi. Huyo si mtumishi, ni mganga wa kienyeji. Mungu amekupa baraka ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. The thing ambacho tunataka tukifanye ni kuchocheana karama zilizoko ndani yako. Hautabarikiwa kwa sababu ya Mwakapala, hautabarikiwa kwa sababu ya fulani. Utabarikiwa kwa namna wewe binafsi ulivyojiposition kwenye ulimwengu wa roho, namna ya kuziteka baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hajatudesign tuishi kwa muujiza. Mungu ametudesign tuishi kwa baraka zake alizotuwekea. In a very simple way, kufungua parable, Mungu ametudesign tuishi kwa opportunities alizotupa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Malaki 3 anasema nijaribuni muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni ili mbarikiwe. Muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Watu wengi sana huwa wanadhania kwamba asifanye kazi atakutana navyo vitu mlangoni. Bwana Yesu asifiwe sana. No, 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 no. Mungu ametudesign baraka za Mungu zipatikane kwa kuambatana na kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Na concept yetu kubwa ilikuwa inaongozwa kutoka kwenye kitabu cha Mathayo 7:7. Nikasema Bwana amenifunulia codes, access codes za ulimwengu wa roho. Access codes ya ulimwengu wa roho inapatikana hapa. Nipe mwanangu Mathayo, twende ombeni. Nataka tukumbushane tena alafu twende tusogee kwenye kitu ambacho nataka tukiseme leo. Hii ni kwa faida ya wale ambao hawakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. You can see here Ili uweze kuziteka baraka ni lazima uelewe principle kwenye ulimwengu wa roho. Na nikawatania hapa nikawaambia access code. Baraka ni kama password kwenye simu yako. Kama password yako ni ABC, ukiandika A na B bila kuweka C haitafunguka, si ndio? Sasa principle ya baraka ina kanuni zake tatu: ombeni, tafuteni, bisheni. Ukiomba peke yake bila kutafuta, bila kubisha, what will happen? Utapata amani moyoni na utaona kabisa umejibiwa, lakini havitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Pengine unasema Bwana, nimemuomba Mungu kabisa. Codes ni hii hapa: ombeni mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawapa mfano wa kijana, nikamwambia kuna kijana ameomba vizuri kwamba Mungu nisaidie nifanikiwe kwenye maisha yangu. That is the first thing. Alafu cha pili, Mungu amempa vision, utafanikiwa kwenye biashara ya mazao. Hatua inayofuatia, huyu mtu ataenda kutafuta shamba, ataenda kutafuta wapi ambapo nitapata soko, atahangaika. Lakini hatua ya tatu, atabisha. Kubisha maana yake nini? Ataanza kutafuta access ya vile ambavyo alizania hawezi kuvifikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi huwa tunakwama, unamtafuta sana Mungu ndio, unatoa sadaka zako vizuri ndio, lakini je, wewe binafsi, are you ready to sacrifice your time? Are you ready to sacrifice your body? Binafsi kuweza kuhangaika kuzifikia baraka zako. Bila hiyo jambo huwezi kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukaenda mbele zaidi, tukasema yawezekana ukawa na hayo yote mambo matatu: umeomba, umetafuta, umebisha, still hujafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini unapaswa kukitafuta mbele za Bwana? Jambo la kwanza ni lazima uelewe, imarisha uhusiano wako binafsi na Mungu. That is the first thing you should understand. Imarisha uhusiano wako binafsi na Mungu. Kitabu cha Isaya 59 ukisoma sura ya kwanza mpaka mstari wa kwanza mpaka wa 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda pamoja, niko kwenye recap. Nataka nikupe kitu ambacho Bwana anataka kutupa leo. Niko kwenye recap hapa. Na jaribu kukurejesha kidogo. Imarisha uhusiano wako binafsi na Mungu. Hapa na kwa wale ninaosema recap, jamani, mafundisho haya mengi tumerekodi. Ukipata chance uingie kwenye YouTube account ya Mwangaza, lakini pia YouTube account ya Mwalimu David Mwakapala. Unaweza kuandika Mwalimu David Mwakapala utatupata, you may learn. Utakuta pia mafundisho mengine ya sadaka. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata asiweze kuokoa, wala sikio zake si zito hata lisiweze kusikia. Maanake ni kwamba wakati wote umekwama, imarisha kwanza relationship yako na Mungu. Kwenye kitabu cha Ayubu Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani na watu wote, lakini pia Bwana akapate kukupa zile hazina zilizojificha. Kwa hiyo principle ya kwanza, imarisha uhusiano wako na Mungu. Lakini kitu cha pili, elewa kanuni ya kupokea katika ulimwengu wa roho. Kanuni ya kupokea katika ulimwengu wa roho ndio ile niliyowaambia pale, omba wakati wote, tafuta, bisha. That is a principle. Lakini cha tatu, elewa umuhimu wa sadaka za kipekee kufungua milango ya baraka zako. Elewa umuhimu wa sadaka za kipekee kufungua milango ya baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine, usijifunge kitanzi kwa maisha yako ya zamani au dhambi zako au makosa yako ya zamani. Kuna watu baraka zao zimezuiwa kwa sababu wamejifunga nira kwenye vitu vilivyotokea zamani. Sikiliza, Biblia inasema hivi, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. It is a God's principle. Kwa na Mungu akisamehe, amesamehe na kusahau. Na Mungu akiamua Kwenye vitu vya zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikutana na mtu mmoja, in fact jana kwenye seminar, she was really crying. Alikuwa analia sana. Na mimi kama mtumishi binadamu nikakutana na ile hali ya mguso kwamba why huyu mtu analia sana. Sasa nilipokuwa namuuliza baadaye, kwa nini, why were you so much crying na hata mpaka sasa hivi bado unaonekana? Akasema, mtumishi, yani kila nikija mbele za Bwana siamini macho yangu. Kuna mtu nilimwamini sana, nilimtumaini sana, lakini kanidhulumu, kaniangusha biashara yangu, nashindwa kuelewa. And bad enough, huyo mtu ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Mama Sibila, hata mimi usiniamini, muamini Bwana tu, ninaweza nikakupiga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usijali, mimi mwaminifu, sikupigi mama. But what am I trying to say? Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, maana huyo amemwacha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameweka matumaini yao kwa watumishi, kuna watu wameweka matumaini yao kwa watu, kuna watu wameweka matumaini yao kwa ndugu, lakini the more unamtegemea mwanadamu, the more unaondoa baraka, una create laana, kwa sababu Biblia inasema tazama mbele yako nimekuwekea baraka na laana. Kumbukumbu la Torati 28 nasoma kuanzia mstari wa kwanza. Basi chagua baraka, chagua uzima upate kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kinachomuumiza madhabahuni, kila akifika, kila akiona madhabahu anamkumbuka yule mtu, analia, biashara yake imestop. Nikamwambia mama, njoo hapa, ulizulumiwa shilingi ngapi? Akaniambia okay, what happened? Akanieleza. Nikamwambia sasa sikiliza, Daudi alipokuwa amefiwa, baadaye aliposikia habari za mtoto wake amefariki, alinyanyuka akafuta machozi akasonga mbele. Mama, nyanyuka usonge mbele, bado safari yako ni ndefu sana. Acha kujifunga kwenye hicho kitu cha zamani. Oh, nilidhulumiwa. Oh, niliachwa. Yesu, uliachwa, unataka aachwe nani kama sio wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, imetokea. The difference kati ya walimwengu na sisi, sisi Mungu ametupa ustahimilivu, ametupa ability ya kuweza kuabsorb mambo, ametupa uwezo wa kupambana. Majaribu yatakuja, lakini tutayashinda. Bwana Yesu asifiwe. Na ili uwe mkuu ni lazima upitie majaribu makuu zaidi. The greater you want to be, the greater you be tested. Lazima hiyo uelewe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amejifunga na kitu cha zamani kwa sababu miaka 10 iliyopita bado mpaka leo ana kinyongo. Mwambie nimekusamehe na mambo yako yanakwenda, na tena lazima mafanikio yako yapige kelele kwa yule mtu. Usikae na unyonge katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, dhambi zangu zote na vifungo vinavyonifuatilia ninavifuta kwa damu ya Yesu, ninavifuta kwa damu ya Yesu. Mimi ni kiumbe kipya, sitakaa na vifungo vya zamani, maana nimekombolewa. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa, kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa, kombolewa. Mimi mwana wake kweli. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Yes, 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 yes. Yes, yes. Mimi kuna kipindi kuna vitu vya fulani vya zamani nikiona vinakuja kuja, shetani anakuja pale ananong'oneza kwamba bwana, mbona kuna hiki, mbona kuna hiki, na mimi nakimbia, nasema imeandikwa kwenye Zaburi 103 mstari wa 3 mpaka wa 6, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboe uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha wema uzee wako, ujana wangu umerejezwa kama tai. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na kuniinua katika mkono wake. Ni nini cha kunitenga?
Na upendo wa Bwana, thubutu na songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namaliza hapo, nataka nije kwenye kitu ambacho nataka Bwana alichoniongoza leo. Jambo lingine kwenye baraka zako. Eli, nataka tuongee kwa sauti kabisa nzuri nzuri. Usikubali kukatishwa tamaa kwenye kusudi ambalo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Itafika kipindi unaweza kukatishwa sana tamaa kwenye kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Na wakati fulani usishangae, unaweza kukatishwa tamaa hata na mtu wako wa karibu, unaweza kukatishwa tamaa na mzazi wako, unaweza kukatishwa tamaa na mke wako, mume wako, unaweza kukatishwa tamaa na rafiki yako. Lakini as long as unaamini kwenye baraka ambayo Mungu amekupa ndani, don't ever give up. Usikate tamaa. Mwambie jirani yako hakuna kukata tamaa, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie jambo ambalo watu wengi waga walione kwa mtazamo huo. Hivi nyie tumesoma kuanzia tuko Sunday school, mnadhania Yesu alipenda kwenda msalabani? Yesu alipenda? Watu wengine wanasema Yesu alipenda. Yesu hakupenda. Ndio maana usiku ule aliamua kumtafuta Bwana, akajitenga, akasema, E Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini malaika alikuja akamtia moyo ya kwamba you should go. This is the moment ambayo ni critical moment kwenye ulimwengu wa roho, ndio point ambayo lazima tumshinde shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna rafiki zake kina Petro niliwafundisha wiki ile iliyopita, walimwambia Bwana, haiwezekani, hakuna mtu. Yesu akamwambia nenda nyuma shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. What does it mean? Maana yake ni kwamba kuna moment ambayo hata watu wako wa karibu, hata watu wengine wanaweza wakakukatisha tamaa kwenye kusudi ambalo Mungu amekudesign. Usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kuanza biashara, mtu anakuambia kabisa, I say, kwa Dodoma biashara ya nguo sidhani, na huyo ndio unayemtegemea akakupa ushauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hajui kile ambacho umekibeba ndani. Na mtumishi mmoja alikuwa ananisimulia, alinitafuta, anaumia sana. Nikamwambia vipi? Akaniambia mtumishi, nilikuwa nimeandaliwa semina sehemu na ana kiu ya kufika mbali. Anasema nilipofika pale siku ya Jumapili watu walikuwa vizuri kama nyinyi, lakini jioni walikuja watu watatu tu. Hata wale walionialika wale hawajaja. Hata watu ambao nilikuwa nawategemea rafiki zangu kule ambao ndio wako we Tozi Mwanza kule hawajaja. Nikavunjika moyo. Akama nipigie hiyo simu akasema sasa nawaza kuahirisha semina hiyo. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia kwa sababu naona kama vile kusudi la Mungu halijatimia, watu ambao wanakuja ni wachache. Nikamwambia wewe kusudi la Mungu unalifahamu ni lipi? Nihubiri Injili. Nikamwambia si Mungu alisema hata mawe yatapiga kelele, utahubiria hata viti, hakuna kuondoka, endelea. Kweli mtumishi? Nikamwambia endelea, usijali. Kwanza kimoyoni nikahisi yule jamaa amepanic, labda anahisi sadaka hamna, kwa atarudije? Nikamtia moyo, nikamwambia sasa wewe ukimaliza wewe niambie, mimi nitakutumia nauli, usijali. Akaniambia sio nauli, lazima unaumia moyo, hata wale nao watazamia hawapo. Nikamwambia wewe unawatazamia wa kwako, Mungu anawatazamia wa kwake, endelea. Anasema kuna mama watatu wa kwanza wanakuja kwenye semina, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka anamaliza, walikuwa wachache, mpaka anamaliza. Siku ya mwisho, mmoja wa wale wakina mama aliyekuwa anahudhuria kila siku akamwambia mtumishi, nilikuwa nataka niende nikajinyonge kwa sababu boti yangu kule ziwani mtumbwi umepata ajali, sijui nimeibiwa samaki, majiji wamekuja wametuvunjia, kwa hiyo maisha yangu yameisha. Lakini kupitia neno ulilokuwa ukitufundisha kila siku nimejitia moyo, nimegundua nataka kusonga mbele. Sasa that time mara ya mwisho kuja kunipigia analia, anasema kumbe ningeondoka kuna mtu mmoja angekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikate tamaa kwenye kusudi la Bwana. Usikate tamaa kwenye kusudi la Bwana. Kwanza nikamchekesha nikamwambia hata mimi mbona mwangaza ndio hivyo hivyo. Hadi wazee wa kanisa hawaji. Kabisa. Ni kawaida yao. Neno limeandaliwa kwa ajili yao. Lakini mimi nasonga mbele. Napiga gospel mpaka milima isikie.
Kuna mtu amekaa. Yaani Jumapili hapa atakushangilia, atakutia moyo, mlitoa na sadaka lakini hamkuja. Ila sio sema yeye, namsema yule mtu wa Mwanza. Sasa mimi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usijali. Usikate tamaa. Mimi sikati tamaa. Bwana ameniita kwa sababu ya kondoo wa nyumba ya Israeli. I will go and preach the gospel. Tazama, sionei haya Injili, maana ni uwezo wa Bwana uletao wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka tufanye nini ambacho Bwana ametuongoza. Kuna mtu hapa kama Mama Sabila anasema, kama mbona kama anasema ni watu wa Mwanza sio wewe. Japo ushuhuda wake kwa kweli ulifanana na wa kwangu. Nikasema mbona kama watu wa Mwangaza hawa? Kuna watu wa Mwangaza kule, lakini sijali. Ni watu wa Mwangaza ni wavivu, lakini Bwana amewabariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyie watu mnisikilize. No matter how blessed you are, no matter what position you possess, no matter what profit you have, mcheni Bwana, mcheni Bwana, asema Bwana, na aliye na sikio asikie neno hili ambalo Roho awaambia leo. Mando robo siki bakanda na baba. E Bwana, ukumbuke rehema katikati yetu. Sasa mnisikilize. Nyie watu, mcheni Bwana, mcheni Bwana, mcheni Bwana, mcheni Bwana, mcheni Bwana. Hakuna mtu aliye busy mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja juzi nilikuwa na post kuhusiana na semina, mtu wa ofisini of course. Akaniambia, bosi, wewe saa ngapi sasa unaenda kuhubiri? Saa ngapi unafanya hiki? Na mstari wangu mmoja tu nikampa, tazama sionei haya Injili. Na Bwana ameniita kuwa wake. I have to do that. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nataka niwaelekeze kwa ufupi sana kitu fulani hapa. Nguvu ya sadaka kwenye kufungua milango ya baraka za familia. Nilisukumwa toka muda mrefu sana na nikawa naahirisha naahirisha, leo it has to happen. Nguvu ya sadaka katika kufungua milango ya baraka za familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikupe tips chache alafu tuombe hapa. Nataka nikupe tips chache alafu tuombe hapa. Katika kodi mojawapo ya milango ya baraka tulifundishana ya kwamba kuna relationship na Mungu, kuna maombi, lakini nikawaambia kitu kingine cha msingi sana ni elewa maombi, elewa sadaka, namna ambavyo inaweza kuprovoke baraka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikupeleke vizuri sana unielewe hapa, nitakapofanya maombi ujue kwa nini hili jambo linatokea. Kwenye baraka za Mungu pia kuna position ya sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sadaka ya fedha, kuna sadaka ya mali, kuna sadaka ya muda, kwa sababu Biblia inasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwapa mfano, siku nafundisha hiki kitu kidogo, nikawaambia, nilikuwa namsikiliza mama mmoja wa Nigeria anaitwa Pastor Funke. Akawa anasema alikuwa na mdogo wake. Yule mdogo wake alikuwa ni mwimba kwaya mzuri, nitaka kwa mfano kwenye mawatania kama Recho hivi anacheza na kufurahi. Lakini alikuwa anaimba kwaya na akapendwa na mtu kwa sababu ya kwaya. Alipopata tu mke akaacha kwaya, naye Bwana akakata kizazi. Kwa lugha nyingine Bwana akakata baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alijiondoa kwenye position ya kile alichokusudiwa kwenye sadaka yake. Kwa hiyo elewa sadaka yako. Sasa leo kwa nini nimekwambia sadaka na familia? Unapotoa sadaka, unisikilize kwa makini sana. Sadaka unapoitoa huwa pia inabeba vizazi. Sadaka unapoitoa huwa ina kawaida ya kubeba familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuwa makini sana, sadaka ya mali, sadaka ya muda, sadaka yoyote unayoitoa usiitoe kikawaida, kwa sababu huwa ina position ya kifamilia. Upo vizuri eh? Sawa. Twende Hesabu 15:21. Nataka uone vitu vichache hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ametupa neema pia. Kwa Mwingila pia amekuwa akitutengenezea nani nzuri hapa. Anasema hivi, Katika vizazi vyenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Malimbuko ya unga wenu mtampa Bwana sadaka ya kuinuliwa katika vizazi vyenu. Maana yake ni kwamba there is a greater relationship kati ya familia na sadaka. Kwa hiyo sadaka unayoitoa usiitoe kikawaida kawaida. Hata kama wewe unajiona tayari ni mzee, usiache kutoa sadaka. Hata kama unajiona wewe umejikinai, hutaki kubarikiwa, usiache kutoa sadaka, kwa sababu sadaka huwa ina replicate vizazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku ya mkesha hapa nilipata vision ya kwamba we have to pray kuhusiana na baraka za familia, na nikawa nawaandaa muda mrefu sana watu waliohudhuria kwenye semina kwamba there is a day isiyokuwa na jina, and that day is today. We will pray concerning the generation curses. Ni lazima tuombe. Kuna watu baraka zao zimefungwa kwa sababu tu ya vizazi, kwa sababu tu ya namna ambavyo kuna sadaka zilitolewa kwenye madhabahu zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikupe evidence kwa nini sadaka ni muhimu. Kwa twende Yoshua 22:27. Sadaka yoyote unapoitoa huwa ina kawaida ya kubeba vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ndefu kidogo, lakini nataka nikusomee ili uone hicho. Anasema hivi, bali iwe ushahidi kati yetu nanyi, tena kati ya vizazi vyetu baada yetu. You can understand? Baada yetu, maana yake sadaka implication yake haikuwa hapo tu, kwamba sisi tunamhudumia Bwana kwa njia ya sadaka zetu za kuteketezwa na kwa dhabihu zetu na kwa sadaka zetu za amani, ili kwamba wana wenu wasiwaambie wana wetu katika siku zijazo, ninyi hamna fungu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ina replicate mambo matatu. Cha kwanza, huwa inatengeneza fungu. Hebu mwambie jirani yako fungu. Kwa lugha nyingine, huwa inakutengenezea position au nafasi kwenye ulimwengu wa roho. Dr. Hilda na Kwamongi watanisaidia kwenye mambo ya IT. Kuna kipindi mimi niliambiwa ndo nikashangaa, kumbe IT zina vyumba. Yaani system zina vyumba, si ndio? Unakuta kuna chumba hiki, si chumba cha matokeo, si chumba cha nini. Kwa hiyo sadaka pia huwa ina chumba. Mwambie jirani yako sadaka ina chumba. Simple way, mwambie sadaka ina fursa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka huwa ina fursa, lakini fursa hiyo huwa sio kwa ajili yako mwenyewe, huwa pia ni kwa ajili ya vizazi vyako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikize vizuri, kama sadaka ina baraka, basi pia sadaka ina wapi? Tuko pamoja? Nataka nikupe evidence tu ya kwa nini ni muhimu sana kuambatanisha sadaka yako na mambo ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone, twende tena Kongo. Amos, kitabu cha Amos sura ya 5 mstari wa 25. Kitu gani najaribu kukujenga? Najaribu kukujenga ya kwamba sadaka ina matokeo kwenye kizazi chako. Usiitoe regerege, usitoe kiajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Ukaja kuwaletea shida wajukuu zako hapa. Ukawaletea. Jamani, wangapi wanapenda watoto wao na watoto wa watoto wao wawe na furaha? Nyosha mikono. Amen. Sema katika jina la Yesu, ninatangaza baraka kwa vizazi vyangu, baraka kwa watoto wangu na watoto wa watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Je, mliniletea dhabihu na sadaka jangwani muda wa miaka 40? Sasa ningekuwekea bold ningesema pale, enyi nyumba ya Israeli. Nyumba ya Israeli maana yake ilikuwa inazungumziwa familia ya Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba sadaka yoyote unapoitoa, implication yake sio tu kwako, ni pia kwa ajili ya vizazi. Sasa inategemea imetolewa kwenye madhabahu ipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya mambo yanakwenda kwa imani. Warumi 10:17 anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo, kama hili leo ambalo tunalinena hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa imani nataka nikupe assignment hapa. Nataka uone mashujaa 11 wa imani.
Nataka uone jambo kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe kitu cha ajabu kabisa. Katika mashujaa wote, Waebrania 11 inazungumzia mashujaa wa imani. Katika mashujaa wote, mashujaa 8 katikati yao wale wa imani, baraka zao zilifunuliwa kwa njia ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta pale anaanza kwa imani Abili alitoa sadaka, kwa imani Ibrahimu, kwa imani Nuhu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ya kwamba sadaka huwa ina replicate vizazi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa ni kwa nini baadhi ya sadaka hazina impact kwetu? Baadhi ya sadaka, nisikize kwa makini sana. Sadaka zikitolewa kwenye madhabahu isiyo sahihi huwa zinaleta laana. Mwambie jirani yako, sadaka huwa zinaleta laana zikitolewa kwenye madhabahu zisizo sahihi. Kuna watu hapa mnakwenda of course kijijini, mnashiriki baadhi ya mila na matambiko, wanakuambia kanunue pombe, wanakuambia kanunue hiki, bila kujua ni kwamba unatoa sadaka kwa Mungu yupi na what impact ina hiyo kwenye maisha yako. Ndio maana Gideoni, Bwana Yesu asifiwe sana, ili aweze kubarikiwa, Mungu alimwagiza kwanza abomoe madhabahu za Baali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimwagiza kwanza Gideoni abomoe madhabahu za nini? Za Baali. Ukipata muda baadaye nenda kajisomea kitabu cha Waamuzi sura ya 7 vizuri, utaiona. Utaona Bwana alimwambia Gideoni, of course anzia Waamuzi 6 mpaka 7 yote ukajisomea, ili uweze kuactivate baraka kwenye ulimwengu wa roho, kuna sadaka lazima itolewe. Na wapi? Tuko pamoja? Nataka nikupe evidence tu ya kwa nini ni muhimu sana kuambatanisha sadaka yako na mambo ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone, twende tena Kongo. Amos, kitabu cha Amos sura ya 5 mstari wa 25. Kitu gani najaribu kukujenga? Najaribu kukujenga ya kwamba sadaka ina matokeo kwenye kizazi chako. Usiitoe regerege, usitoe kiajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Ukaja kuwaletea shida wajukuu zako hapa. Ukawaletea. Jamani, wangapi wanapenda watoto wao na watoto wa watoto wao wawe na furaha? Nyosha mikono. Amen. Sema katika jina la Yesu, ninatangaza baraka kwa vizazi vyangu, baraka kwa watoto wangu na watoto wa watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Je, mliniletea dhabihu na sadaka jangwani muda wa miaka 40? Sasa ningekuwekea bodi ningesema pale, enyi nyumba ya Israeli. Nyumba ya Israeli maana yake ilikuwa inazungumziwa familia ya Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba sadaka yoyote unapoitoa, implication yake sio tu kwako, ni pia kwa ajili ya vizazi. Sasa inategemea imetolewa kwenye madhabahu ipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya mambo yanakwenda kwa imani. Warumi 10:17 anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo, kama hili leo ambalo tunalinena hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa imani, nataka nikupe assignment hapa. Nataka uone mashujaa 11 wa imani. Mnawajua wanapatikana wapi? Nenda kasome katika kitabu cha Waebrania 11. Mashujaa 11 wa imani. Nataka uone jambo kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe kitu cha ajabu kabisa. Katika mashujaa wote, Waebrania 11 inazungumzia mashujaa wa imani. Katika mashujaa wote, mashujaa 8 katikati yao wale wa imani, baraka zao zilifunuliwa kwa njia ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta pale anaanza.
Madhabahu isiyo sahihi huwa zinaleta laana. Mwambie jirani yako, sadaka huwa zinaleta laana zikitolewa kwenye madhabahu zisizo sahihi. Kuna watu hapa mnakwenda of course kijijini, mnashiriki baadhi ya mila na matambiko, wanakuambia kanunue pombe, wanakuambia kanunue hiki, bila kujua ni kwamba unatoa sadaka kwa Mungu yupi na what impact ina hiyo kwenye maisha yako. Ndio maana Gideoni, Bwana Yesu asifiwe sana, ili aweze kubarikiwa, Mungu alimwagiza kwanza abomoe madhabahu za Baali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimwagiza kwanza Gideoni abomoe madhabahu za nini? Za Baali. Ukipata muda baadaye nenda kajisomea kitabu cha Waamuzi sura ya 7 vizuri, utaiona. Utaona Bwana alimwambia Gideoni, of course anzia Waamuzi 6 mpaka 7 yote ukajisomea, ili uweze kuactivate baraka kwenye ulimwengu wa roho, kuna sadaka lazima itolewe. Na kwa dakika chache, dakika moja wewe ambaye hujaandika kwa ufupi, ambaye hujaandika au bado hujachukua bahasha, do that very quickly. Na haijalishi una sadaka kiasi gani, Mungu anachoangalia ni proficiency ya sadaka yako. Juzi niliwaambia watu pia tukitoa sadaka hapa, nikawaambia hata kama hujajiandaa, Mungu anachoangalia ni ile nguvu ya imani uliyoambatanisha na sadaka yako. No matter the amount, God does not qualify the amount of your offering. God qualify the quality of your offering. Mungu anaangalia ubora wa sadaka yako. No matter what, you just say something. Kwa sababu Bwana anafanya. Bwana ananiambia hapa kuna vijana wawili wamekuwa wakimlilia sana Mungu kuhusiana na swala la uchumi. Wamekuwa wakilia, wanatamani Bwana wasogeze level. Na wamekuwa wakienda mbele za Bwana mara nyingi. Na pia wamekuwa ni pia wakijiuliza maswali. Ra panga ndara baba sikiri mandara baba baka. Wanasema Bwana, hivi mbona tunateseka mpaka lini? Mbona tumekaa na hatujui lini tumaini letu lipo? Lipo tumaini leo, lipo tumaini leo. Bwana anakwenda kukufungua. Ramandera baba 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 sikiri makanda baba baba. Vile vitu ambavyo vilikuwa vimezuiwa kwenye ulimwengu wa roho, vile vitu ambavyo vilikuwa vimefungwa kwenye ulimwengu wa roho, haijalishi ni nini. Kuna watu wamewekewa mipaka, kuna watu wamewekewa mipaka. I saw it, I saw it, I saw it, I saw it. Lakini kisha nikaona malaika tena, malaika tena akiwa na upanga, malaika tena akiwa na ukamba, anakwenda kukata ile panga, anakwenda kukata ile kamba inayoshikilia ramando robobosikiri mandara. Nyosha mkono wako hapo ulipo, sema e Bwana, leo navuka. Na ijulikane leo, na ijulikane leo ya kwamba wewe ni Mungu, Mungu wa agano langu, Mungu wa agano langu. Mimi na watoto wangu ninavuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bado watu wanaendelea kuandika, endelea kuandika, endelea kuandika. Wewe mbele tayari umeshaandika, start to pray. Anza kumwambia Bwana ni leo, ni leo, ni leo. Anza kumwambia Bwana, unashukuru kuna uwepo wa Bwana mkubwa sana hapa. Ninatamani Bwana angekufungulia macho uone what is happening here. Ninatamani Bwana akufungulie macho uone. Ramande rababa sikiri makanda rababa. Kuna watu ambao wanaenda kufanywa upya ndani ya mioyo yao, wengine wanaenda kufanya upya future zao. Kuna wengine walisumbuliwa na nguvu za kichawi, kuna wengine walifunguliwa na nguvu za kichawi wakashikwa, lakini Bwana leo anakwenda kufungua. Bado nasemeshwa kuhusu vijana wawili ambao wamekuwa wakimtafuta sana Bwana, mioyo yao imekuwa ikifadhaika sana kwa sababu ya hali ya kiuchumi, kwa sababu ya hali ya kiuchumi. Bwana ananiambia ya kwamba anakwenda kufanya jambo jipya. Rabande rabakasana rababa. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako. Ramanda rababa basha upendavyo. Bwana Mungu, Bwana, ni kama siku ya Pentecost.
Rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili apate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuleteayo sasa, miili na roho zetu, iwe dhabihu iliyo hai ya kupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana mimi ukarimu wake wote alivyonitendea. Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, nimelifungua vifungo vyako, nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, agiza maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaendelea Bwana kulitia jina lako kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Uipe neema ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu za aina mbalimbali, tusipatwe na mabaya. Ee Bwana, tunaombea wote wenye shida mbalimbali, tukiwakumbuka wagonjwa na wenye taabu. Tazame katika jicho lako la huruma na watoe katika mahangaiko, ili waendelee kufurahia na kukuona wewe uliye Bwana wa mabwana. Jalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliotangulia katika imani. Jalia ee Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Sala ya Bwana pamoja. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe wanatukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Bwana akae nanyi. Uhimidi Bwana. Inua moyo wako, pokee baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Haleluya.
Shukuru Mungu ulikuwa pamoja nasi kwa ajili ya ibada hii pamoja.